What's poppin'? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world. Madee haamini kama Roma amekwenda Zimbabwe. Rais wa Manzese Madee amesema kuwa yeye haamini kama kweli Roma Mkatoliki alikuwa Zimbabwe wakati wimbo wake wa Zimbabwe unatoka. Kumbuka wakati wimbo wa Roma unatoka yeye hakuwepo kuutambulisha, ila mke wake ndio alifanya media appearance mpaka Roma alivyorudi kutoka Zimbabwe kama alivyosema. Madee amesema, namnukuu, "Tukajaribu kumhoji juu ya uwanja wa ndege wa Zimbabwe unaitwaje, akaingia tena chocho, hajatutajia hadi leo. Kwa hiyo muongo muongo, lakini ngoma yake ni kali kinoma, ila yeye sijamwamini. Ila la Zimbabwe siliamini, hilo la kutekwa mwache, inaweza kuwa kweli ama si kweli. Kuna moja ananichanganya, yeye kaumia mkono halafu eti anachechemea." Chidi niko na management ya wananchi. Chidi Benz ni moja ya wasanii wa HIPHOP Tanzania waliofanikiwa kupata kila kitu katika maisha yao ya muziki, kuanzia mashabiki, tuzo na vingine. Pia Chidi amepitia misukosuko kwenye muziki kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, hali iliyomshusha kisanaa. Lakini ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, Chidi amefanikiwa kuachia video mbili, kufanya shows na kuonyesha kila ishara kwamba he is back. Chidi amepiga story na Baabkubwa na kueleza juu ya usimamizi wa muziki wake kwa sasa.
Niko na management ambayo ni ya wananchi, ni mwana ni waachie wananchi wao ndio wao management yangu. Kwa hiyo mashabiki wangu ndio wao wananisimamia kwa kunipa show, kwa kunitangaza vitu tofauti tofauti na kuposti vitu tofauti tofauti, pamoja na hiyo part ya my young brothers ambao wanashughulika na issue zangu. Kwa hiyo yeah.
Dyna, mashabiki wa mitandaoni wanafaida. Mitandao ya kijamii imeleta ukaribu sana kati ya wasanii na mashabiki wao. Tanzania ni moja ya mataifa yenye watumiaji hai wa mitandao ya kijamii wakiwemo mashabiki wa muziki. Mshindi wa tuzo mbili za BAE za Nigeria mwaka 2017, Dyna Nyange amepiga story na Baabkubwa na kuzungumzia mashabiki wa mitandaoni.
Ni kitu kizuri kwa sababu inarahisisha sisi kazi zetu kufika kwa wakati kwa walengwa, na inasaidia pia hata wao kuwa karibu na sisi kutusupport kwa namna nyingine, kwa sababu unakuta sisi tuna akaunti zetu, lakini na wao wako na akaunti zao. Kwa hiyo unaweza kukuta hata nguvu ya kusupport inakuwa kubwa, japo changamoto zipo, na naamini hizo changamoto ni sehemu ya hizi kazi ambazo zimekuwa zikifanyika.
50 Cent kushtakiwa sababu ya picha yake mwenyewe. 50 Cent amejikuta katika kesi baada ya kutumia picha yake mwenyewe alopigwa na mpiga picha Christopher Pasatieri. Christopher amefungua mashtaka kwa 50 kutumia picha alizompiga kupromote project zake kama SMS Audio na Power, ambao picha zote hizo mbili zimepata likes 42,000 kila moja. Mpiga picha huyo amelishtaki pia kundi la G-Unit kwa kosa hilo hilo. Godzilla, mi nafanya kazi kwa passion. King kutoka Salasala Godzilla, ambaye kwenye discography yake ana hit song kibao za style tofauti katika beat tofauti kama hip hop, funk, hip hop, trap na bongo flava. Ila haijasikika kolabo yoyote kati ya Zilla na msanii wa kimataifa au Zilla mwenyewe kuzungumzia swala hilo. Zizi amepiga story na Baabkubwa juu ya mipango yake na kolabo za kimataifa.
Mimi nafanya kazi kwa passion, yaani sifanyi kazi kwa sababu nimefanya kazi na mtu fulani. Mimi nafanya kazi kama najua kabisa yule ambaye tuna mechi na wapo wengi na mechi nao, nafanya mawasiliano na watu mbalimbali kwa mbalimbali za nchi, sio kwamba tuwasiliane, lakini haijafika ile hatua hii kazi itafiti kwamba hapa nice one.
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Baabkubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwa TZ.